Wanaume wanaotembelea magari ya wazazi wao, waheshimu wanaotembelea baiskeli zao. CEO, utapata habari yako. Mimi ndo leo mtu mwema ambaye uliambiwa na mama yako utakutana naye maishani mwako. Niite Kube Drama kutoka ndani ya Panoramani TV na Shingiro TV. Unaweza kutumia hivyo, lakini sema pia hata sherehe iwe nzuri aje, hakuna aliyefunga ndoa kwa taulo. Hapa leo nimempokea Igwe. Igwe, inakuwaje?
Safi.
Uko fresh? Kama kabisa.
Nashukuru. Ah, safi.
Tulikuwa tumechelewa.
Ah, kama kawaida, lakini niko vizuri.
Tupo airport, tumekuja kufanya nini leo?
Siku ya leo tumekuja kupokea bosi wetu ambao ni manager wetu wa Ichirore Films, na ndio maana tuko hapa siku ya leo. Yeah.
Kitu gani ambacho labda tutegemee kwa Patton nikiona hapa airport kama surprise like?
Yeah. Kwa hivyo ni kutegemea kipo na tunakuja kupokea mtu mzima na kitu ambacho ndaweza kufikishia mtakiona.
Patrick ndio jina lako. Patton imekujaje?
Mashabiki tuona kazi zangu. Ya washabiki wameamua kuniita hivyo. Nimetangulia kuita Patton Kanumba kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana Kanumba, lakini kutoka na hilo nikabadilisha hilo mashabiki hivyo.
Inakuchukua muda gani mpaka useme hii filamu ni nzuri?
Dakika chache tu.
Dakika chache.
Ya.
Okay. Ni filamu ipi ambayo ilikutambulisha wewe kama Patton?
Ya, zipo nyingi, zipo nyingi.
Moja ambayo ilikutambulisha ambayo unasema nataka nione filamu yako, utakuwa fasta kabisa kumsend link.
Ya Ichirore na nani Igitutu.
Igitu.
Ya Igitutu imenifanya niweze kuinuka vizuri.
Inapatikana kwenye YouTube gani?
Ya Ichirore ndo nipo na ndo pale pale ambapo nakwambia naonekana kila siku.
Ndipo nakufanya vizuri.
Ya.
Movie ngapi ambayo tushaagiza kwenye maisha yetu?
Zipo nyingi, zipo nyingi, lakini natumikiana tu.
Nini maana ya sanaa?
Sanaa ni uongo kwa mchezaji, ukweli kwa mtazamaji.
Sawa. Kuna clean version na best version. Video gani ambayo ukafanya wewe?
Video siwezi kufanya ni video ya ngono. Hiyo video ya sex siwezi kuitengeneza, lakini zingine zote mimi napiga.
Sawa, naona una ufunguo ndugu yangu. Tuendesha gari gani kwa sasa?
Bwana, hiyo siri yangu bwana. Hiyo siri yangu.
Piga ndinga lakini.
Utakuja kuiona ipo. Si kama hamna kutembea na mguu, nitakuja pokea boss tembea na mguu.
Lakini kwa leo hatutembei na mguu.
Ah bwana, vitu gani hiyo unaniambia?
Sasa aibu gani ambayo ishawahi kutokea mbele ya watu ukatamani kabisa hata siku hiyo sijirudie?
Unasema aibu?
Aibu gani ishawahi kutokea mbele ya watu ukatamani hata siku hiyo siwezi kujirudia?
Aibu hiyo ambayo nimekutana nayo ni kipindi niko shule. Babangu anipiga fimbo bila kuvaa nguo. Niko somo la 6 hivyo. Hiyo aibu sipendi tena ijirudie. Hakuna nyingine, ni hiyo tu. Yeah.
Kuna wakati ambao umekutana na mtu ambaye umewahi kusoma darasa limoja akakumbushia tukio.
Ya.
Na unajifeel vipi?
Ni utoto, ni mambo.
Ni utani gani ambao ukataka mtu akutanie ukiwa na mke wako?
Utano kuniambia mimi mwehu. Ya hiyo utano siupendi.
Pendaji.
Siupendi kabisa haya.
Ni utani gani ambao utakagi boy afanye na mke wako? Mwanaume afanye na mke wako?
Mazoea. Maana simu za usiku au mtu kumgusagusa eti shem kugusagusa. Unaona unapogusa mtu, yani kuna jinsi ambazo zinajiingia hapo. Lakini sasa sipendi kuzungumza na mke wangu na kimshika.
Wewe ni mwigizaji, kuna tukio lolote ambalo ishaga kutokea kwenye uigizaji ukatamani kabisa kama movie uache kabisa?
Ya ipo.
Kama tukio gani?
Nipo tengeneza movie inaitwa Igitutu, kuna tukio nyingi imetokea kwangu. Kialeta hata ugomvi, ileta ugomvi moja tu kidogo, dakika ndogo tu nitoke location. Lakini kuna washikaji wangu akina Naomi, Amane, Abduli wamekaa chini wakaniambia bro, sio hivyo. Ya, nikaamua kurudi tena kwenye nafasi.
Kabla hujaoa ulikuwa usha kumtamani mwigizaji mwenzako?
Naweza kasema ndio. Ya, ndio naweza kasema, lakini sio kama hivyo. Ya.
Kuna tukio lolote ambayo hautokufaga unasahau kwenye maisha yako kipindi hujaoa?
Ya ipo.
Tukio gani?
Ipo tukio ambalo liliweza kunitokea ya kumkutana mwanamke wangu ambaye nampenda sana kukuwa na mwingine mwanaume. Hiyo tukio imenitokea mpaka nikaamua akili yangu kuachia mapenzi yafanye wengine.
Kuna wadada zetu hapa wanaposalitiwa wanasema wanaume wote ni mambwa. Isha kutokea hivyo labda?
Hata siku moja huyo mtu kama anazungumza hivyo achukue bakuli apigiwe.
Comment ushaga kukutana nayo labda at least?
Nimesha kuona hiyo, nimesha kuona hiyo, lakini mtu akikuita mbwa si huwezi kuwa mbwa. Ya ndio maana tunavumilia tu hivyo.
Unashauri vipi wadada zetu wanaposalitiwa wanaingia TikTok na kutangaza madhaifu yao?
Ule ni ujinga. Ule ni ujinga kwa sababu ni kujizalisha mwenyewe. Unapofanya kitu ambacho unaenda kukiposti wewe unaonekana mwehu.
Kwa sababu mtu ambaye amekufanyia hiyo kosa yeye yuko vizuri na anakula bata vizuri kama kawaida. Lakini unavunjika kichwa kusema mtu ajue tatizo lako, ndio hivyo.
Ushawahi kumpenda mwanamke mpaka ukatamani
Nimeshawahi kabisa.
Ushawahi kumpenda mwanamke mpaka ukatamani kuishi kwao?
Ya, nimeshampenda tena, mpenda sana yani. Sana, sio mpaka kuishi kwa watu, hata kulazwa nikalazwa.
Wow, nani huyo?
Ya, ni siri yangu hiyo.
Ilikuwa nani?
Hiyo ni siri yangu hiyo.
Shemeji, kuna wakati yote ashawahi kufuma na message kisha ukajieleza?
Kweli ipo. Ipo kuna si unajua tena. Lakini nimejieleza marefu, lakini nimeamua kutokurudia tena tabia hiyo. Yeah.
Uongo gani ambao tushaga mwambia wife? Alafu tukikaa peke yetu tunasema da, hata kama wife aliamini kwamba ni ukweli lakini anahisi kwamba nimemdanganya tu.
Ipo ni usiamini kwamba ni kuzungumza naye ni yeye, hapana, lakini amini kuwa wewe ndio wewe. Yeah.
Isha kutokea lakini mara nyingi sana.
Mimi ni msanii. Sometimes nakutana naongea na watu ambaye wananijua na wasionijua, na aina inaleta ugomvi kwenye familia yangu au kwenye ndoa yangu, lakini anajua mimi ni msanii na ndio maana hawezi kupanic kidogo.
Hivi akija mtu anakuambia nataka ushauri kutoka kwako, nimesalitiwa na mpenzi wangu. Mambo matatu ambayo utampatia kama ushauri, utamwambia kitu gani?
Kitu kimoja naweza kumwambia kuwa achana na mambo ya mapenzi, kwa sababu hata aliyetangulia kupenda hakujua lini ataachana aliyopenda naye. Na sometimes watu unaweza kukutana nao utaona sio ambao mtaendelea kwenye maisha, unaona ni kilalo tulikuwa nataka kupita, alafu jende zako. Kwa hivyo mtu akisalitiwa, kiufupi tu achana na huyo mtu, kwa sababu kuna sababu Mungu aliweza kuepusha huyo mtu na kusema waje wengine. Ndio hivyo.
Tunatumia sigara au bangi?
Mimi hata pombe situmii, sigara, pombe, bangi situmii.
Kwenye mahusiano ya kutokea mwanamke ambaye mko naye kwenye relationship ukasikia anajitangazia kwamba iko single.
Imeshatokea.
Unajifeel vipi?
Inauma.
Mapokezi?
Inauma.
Umeamua nini mpaka hapo?
Ndio hivyo tu, nimeamua kusema hata nikae na mtu wangu tu, na nimetokea niko na mke wangu. Unajua ndio hivyo tena, lakini inauma. Ya, inauma.
Mpaka mtu atoe kwenye ndoa yake anakuwa alikosa nini kwa mke wake?
Kuna mapungufu mengi. Ya, kuna mapungufu mengi sana, lakini ni siri zetu sisi. Ya, ni siri zetu.
Mapungufu kwa mwanaume ama kwa mwanamke?
Inatokeana, kuna mtu anaweza kuwa na tamaa, aidha mapungufu kwa mwanamke, ndio hivyo.
Ushakumpenda hawara yako mpaka unatamani kujishtaki kwa mke wako?
Ya, imeshatokea. Imeshatokea. Mimi siwezi kusema uongo. Hapana, sina tabia ya kusema uongo uongo. Imeshatokea, lakini nimekwambia kuwa hiyo tatizo ya mwanzo, alipoona message nimefika na naamua kusimamisha kila kitu. Ya, nikaamua kusema nasimamisha kila kitu ili nifanye hivyo. Ya.
Eh bana, kuna msemo wote ambao unaweza kushare na mashabiki wako ambao wanakufuatilia sasa?
Msemo wangu nakuwa nasemaga kila siku kwenye lugha ya Kirundi, nasema nta mugabo atuma uwundi jambo. Ya. Maanake hakuna mwanaume anatumiaga mwingine aweze kutangaza neno lake. Fika mwenyewe kama mwanaume.
Eh bana, niseme tena tutegemee kitu gani kipya kutoka kwenye Icirore Film?
Si kimoja au viwili, vipo vingi sana.
Tutegemee vipi na kuanzia lini?
Wafanzi wetu wakae mkao wa kula. Mambo yako vizuri sana na soon tu huu mwezi hautaisha bila tuwajachi.
Eh bana, niseme kwamba tukutane ndani ya Icirore Films ili tupate ladha kubwa ya movie tofauti za industry ya Buja Movie. Niite Kube Drama D R A M A ukiusesera abakobwa bose mindole jamaa uliambia mama wako utakutana naye maishani mwako. Behind camera Hamza Tusli Sokolo, utapata habari yako. Mimi ni yule jamaa ambaye uliambiwa na mamako utakutana maishani mwako. Ubuki usesera abakobwa bose.